Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Iqra FM, Zainab Online TV pamoja pia na AJ Online TV. Mimi naitwa Hassan Yusuf, karibu katika bonge moja la exclusive kwa siku ya leo kutokea hapa jijini Mwanza, Tanzania. Leo tumepata bahati ya kuzungumza na mmoja wa waimbaji wa kasida wakubwa hapa nchini Tanzania na wana muda mrefu kitambo pia katika uimbaji wa kasida. Anaitwa Adam Malaika kutokea sasa hivi tunaweza kusema ni kundi au ni kampuni au ni kitu kikubwa kinaitwa Malaika Classic. Tarehe 25 wana jambo lao tutakuja kulizungumza pia hapa hapa kwenye hii exclusive. Adam, salamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema?
Kwema bana, alhamdulillah.
Habari ya safari?
Uchovu tu. Salama.
Mwanza umeonaje?
Safari hii baridi, lakini ipo vizuri. Kumechangamka.
Wakati unaingia kwenye tasnia ya kuimba kasida, ulianzia kuimba uimbaji wa Bongo Flava, mambo yakakataa kule, kazi haziendi, alafu ukaona da, ngoja tu niimbe kasida.
Hapana, moja kwa moja niliingia kwenye kasida kwa sababu ya maadili ya tuliolelewa. Kwa hiyo hatukuwa watu wa mziki mziki sana, kwa sababu mimi ni mtoto wa Sheikh Ibn Sheikh upande mwingine. Kwa hiyo tumelelewa katika mazingira ya dini na tunaitumikia dini mpaka leo.
Kwa hiyo hujawahi kuimba Bongo Flava?
Sijawahi.
Okay. Ulikuwa na malengo gani wakati unaingia kwenye uimbaji wa kasida?
Malengo ni kutambulika, kufikisha ujumbe ambao nakusudia ufike kwa jamii au malengo yangu, na kuwa na lebo au kundi kama hili nilokuwa nalo. Kwa hiyo hayo ni malengo yangu, baadhi ambayo nimeyakamilisha na bado ambayo sijayakamilisha.
Kwenye tasnia ya kasida, katika watu ambao inaonesha wako kwenye muda mrefu kwenye orodha, pia na wewe umo katika vijana ambao wana muda mrefu. Una miaka mingapi kwenye uimbaji wa kasida?
Inafika 14. Inafika 14 kwa sababu naimba 2000 na hiyo 14. Kwa mpaka leo inafika miaka mingi 10 na kitu.
Okay.
2014 naimba.
Sawa, kuna faida gani ambayo umeipata toka umeingia kwenye uimbaji wa kasida? Ushawahi kutoa album na vitu kama hivyo? Kuna faida yote ambayo umeshaiona katika uimbaji wa kasida? Connection, nini, fedha?
Faida kubwa mimi naona ni connection, ni kutambulikana na watu sehemu ambazo ngumu kuingia zinakuwa rahisi katika toka niimbe kaswida, kwa maana nafahamika. Kwa hiyo si kitu kidogo, ni faida pia mojawapo, kwa sababu kuingia sehemu ambazo mtu mwingine au ungekuwa si mwimbaji kuingia inakuwa issue, wewe unaingia kiurahisi, basi ni faida mojawapo. Na kifedha pia zinapatikana hivyo hivyo kidogo kidogo.
Okay, kwa hiyo sio mbaya.
Sio mbaya.
Sawa, kwenye muda fulani ulifanya vizuri sana sana sana, wakati nadhani pia unatoa album na baadaye ukaendelea kutoa kazi zako, ikaendaenda ikatrendi na vitu kama hivyo, baadaye ukaanza kuandaa na show na vitu kama hivyo, mara ukataka kutuacha. Tupe kinagaubaga sababu zilizosababisha ukataka kuacha uimbaji wa kasida.
Ni jambo la muda mrefu, umenikumbusha mbali. Lakini ile bwana, changamoto ilikuwa ni waimba kasida hawana mahaba wao kwa wao. Kwa hiyo ile ilinipelekea kuwa na uchungu sana. Na sasa tunaimba jambo la majambo ya Mungu, alafu sisi wenyewe hatufanani na tabia hizo za kimtume na Mungu wala zilizoelekezwa na Mungu na mtume. Kwa hiyo nikaona haina maana, lakini huko ni mbali sana, umenikumbusha, na niliwekwa chini na wakubwa katika waimbaji na sasa hivi nipo sawa.
Waimbaji wakufanyaje? Kwani waimbaji wa kasida na wewe unaimba kasida, kuna uhusiano gani na wao na wewe wakati wewe pia ni msanii?
Uhusiano upo kwa sababu yani jambo lolote unalifanya kwa ushirikiano. Ukiona sehemu unakosa ushirikiano na unatengwa, unabaguliwa, uonyeshi, yani hawaonyeshi kuwa na wewe kwa hapo nyuma, lazima mtu uone, nafanya nini kama ni mambo yenyewe ya Mungu na mtume, na mtume katuhusia umoja na mshikamano, na Mwenyezi Mungu kasisitiza kwenye Qur'ani yake umoja, afu katika nilipo hakuna umoja japo mambo ya Mungu na mtume au jambo la dini, kivyovyote lazima utarudi nyuma tu. Lakini sasa hivi mambo yapo sawa.
Wazee walikunasihi ukarudi, kwa maelezo yako, ukarudi kwenye uimbaji wa kasida. Kwa nini uliamua kufanya hivyo wakati tayari ulikuwa umeshaamua kuacha, au kuna michongo michongo, connection zilianza kukatika?
Hapana, wazee ni wangu ambao wazee Walinikalisha chini, ikiwemo waimbaji kaswida nguli na ikiwemo watu mashabiki, lakini wakubwa wa heshima, viongozi na kadhalika. Kwa hiyo nikawa sina jinsi tena ya kupinga.
Kwa hiyo kwenye uimbaji wa kaswida sasa hizi unaimba kwa sababu wazee, sio kama tena wewe ulivyokuwa zamani. Yaani unaimba kwa sababu ya kuwaridhisha watu. Sio kwamba ile ambayo ulikuwa mwenyewe passion yako, mapenzi yako.
Naimba kwa passion na kwa mapenzi yangu na kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa dini kwa jamii, lakini nilikata tamaa kuendelea huko kutokana na changamoto. Kwa hiyo wazee walinipa nguvu, kwa hiyo si kwa ajili yao, ni kwa ajili ya dini, lakini ni sababu ya wao kurudi mimi katika tasnia.
Wakati umerudi, ulirudi na Malaika Classic, ukaanza pia kutoa waimbaji wa kaswida na vitu kama hivyo, tukaanza kuwaona na tamasha tamasha na vitu kama hivyo. Malaika Classic ikaanza kama kuonekana hivi. Then kama imekatika, tuone tena wasanii, tuone event zimepotea potea. Tunakwama wapi?
Tumeandaa majambo mengi sana na inafikia kipindi yani majambo yanazoeleka. Kwa hiyo washauri wengi wanasema bwana, jambo likizoeleka litakosa watu, kwa hiyo inatakiwa limisiwe sasa, watu wamisi kile kitu. Ndio ushauri ambao mimi nimeufanyia kazi. Kwa hiyo nimekaa kimya muda mrefu sana kwa sababu ya watu wamisi, lakini soon tutakuja na jambo kidogo la kugusa tu, la kutekenya hivi. Alafu baadaye mbele mwakani inshallah tutafanya jambo kubwa sasa kama watu walivyozoea.
Ulitoa pia hapa kaswida katikati, lakini inaonekana kama haukuzipa nguvu kwenye kuzipromo video na nini, kama kawaida tu zilitoka.
Nilizitoa afu kiwepesi sana kwa sababu nina malengo yangu kwa hilo jambo nilokuambia dogo nataka tutekenye, alafu tutafanya jambo kubwa. Kwa hiyo zile kaswida zile ndo soon zinafanywa kazi na itatoka album moja kubwa sana ambayo inaenda kwa Malaika Classic Album Collection, wanangu wote wamo. Kwa hiyo hiyo ndo kusudio, nimeziachia tab afu sina habari nazo. Kwa hiyo zikija kushughulikiwa video na kadhalika ndo zitaanza kuhit sasa na nitazipa nguvu kubwa.
Tasnia ya kaswida imekuwa inapanda, unaiona kabisa tunafika pahala, alafu tena inakuja inapotea, wasanii wanapotea, nini, watu wanafutika futika. Baadaye tena unaona kama inakuja tena, unaona sasa hapa sasa hivi tunaenda kabisa kitaifa, alafu tena tunakuja tunakatika, event zinakufa, watu hawatoi tena kaswida nini, ile competition inaisha kabisa. Hii tatizo huwa ni nini?
Kubwa kwanza ni mshikamano. Kwa sababu inafikia kipindi mtu mpaka anaandaa event anasema mimi siiti msanii wa kaswida yoyote, nitafanya mimi na wanangu. Kama mimi Malaika Classic Club na wanangu tu, simwaliki mtu mwingine, maana kuna changamoto kwa waimbaji. Si mimi tu waimbaji, watu wengi wanaoandaa ma event haya sasa hivi hawaaliki waimbaji wengi wa kaswida, maana wanatumia watu zao tu. Ukija kufuatilia utakuja kupata jibu katika makundi haya. Kwa hiyo yani maana yake mshikamano kwanza waimbaji kwa waimbaji hakuna, hatuwezi kusonga. Lakini pia mwitiko, kwa sababu tunafanya vile vitu mpaka vinazoeleka sasa. Ndio kile ambacho mimi kimenifanya kidogo ni nyuti, ili watu waamisi kitu changu nitakachokuja nacho mambo yaende. Kwa hiyo kingine ni hicho, kuchoka au kuwachosha mashabiki kwa vitu ambavyo vinafanana fanana, havitofautiani.
Sio kwamba kama watu wengine wanavyosema kwamba watu wa tasnia hawana fedha, lakini pia watu wa tasnia wengine uelewa wao na uimbaji wao yaani sio watu ambao wako talanta. Kwa hiyo wanaishiwa vya kuandika, wanaishiwa creativity ya vitu, ndio maana wanapotea.
Sijajua hilo, na kweli kuna kaswida nyingine ukizisikiliza unaishia kucheka tu, lakini yaani kuumiza kichwa kwenye utunzi pia ni sababu, lakini si kubwa kama mshikamano na mwitiko kwa mashabiki.
Okay. Lakini mbona kwenye uimbaji wa kawaida, mfano kwenye miziki ya kawaida, watu kila siku wana release nyimbo, wanatoa. Kuna waimbaji wengine wa kaswida wakubwa kina Maherezani wanakaa muda, lakini hawawezi kutulia kama hivi ambavyo watu wengine wanatulia. Hii kwamba watu wanachoka na nini, sio kwamba hatuko vizuri kiuchumi. Kwa sababu ukiangalia hata event zetu sio kwamba zina popular kubwa kiasi hiko, kwamba watu ni wengi wanachoka.
Ni wale wale wanajirudia, ndio maana kwamba wanachoka, kwa sababu fuatilia event zote, yaani unakuta ni wale wale, yani kaja fulani kaja fulani, wanahesabika 30. Event ijayo ya kwako pia utawakuta hao hao, event ijayo utakuta hao hao. Sasa wale umewaita zaidi ya mara 10 mara 5 kwa mwaka, lazima wakuchoke au wachoke. Kwa hiyo hiyo sababu ambayo naizungumza mimi, kwa sababu watu wa kaswida ni wale wale. Huwezi ukaenda kwenye event ya kaswida ukamkuta mtu mpya, yani ile mtu hata wewe mwenyewe ufahamiane naye.
Ni ngumu, kwa sababu wanakuitika ni wale wale watu ambao wanakufahamu, wana mashabiki zako, na ndo zinajirudia sura zizi, hata uandae majambo matano sita, ni wale wale wanakuja. Kwa hiyo ukiwasumbua wale zaidi ya mara 4 kwa mwaka wanachoka, na ndio sababu ya kuyumba. Japo soko pia linachangia, kwa sababu soko la kaswida la Tanzania bado sana.
Si ndio hapo kwenye soko watu kuhudhuria, inawezekana labda kaswida zetu sio nzuri, haziwavutii watu, kwa sababu labda kuna watu wengine wanafanya kaswida nzuri zinawavutia watu. Tumeona Maherezani alikuja, watu wengi walihudhuria. Inawezekana kaswida zetu hazina ubora, hazikidhi vigezo ambavyo vinaweza kumfanya mtu akasikiliza na akavutiwa na wewe.
Inategemea, lakini hili labda watuharibie watu wengine. Lakini kwa kaswida tulipotoka, kaswida bado zina quality, mimi naamini, na utunzi mzuri, kwa sababu hata ukifuatilia, sitaki kuzungumza kwa sababu ni mimi, lakini hata ukifuatilia tunzi zangu, yani ukisikiza mwanzo mpaka mwisho unaelewa, na yani kwa kama picha fulani, yani unaelewa na unajifunza, na kwa mawaidha pia mojawapo. Kwa hiyo sasa sijajua tunzi nyingine, japo nasikilizaga za watu wawili watatu, naona kweli kuna vijana wengine sasa hivi wanafanyaje? Wanaharibu, lakini pia bado si sababu ya mambo kuporomoka, kwa sababu kama watu wanaharibu, shika yule mtu wako katika jambo lake hudhuria. Lakini sisi ambao tunafanya vizuri au wale wale wanafanya vizuri, sitaki kuwataja kwa majina, lakini wakiandaa majambo yao pia bado yanaporomoka.
Niambie wasanii waimbaji watatu wa kaswida ambao unawakubali wewe kama Adam Malaika, kabla tujaongelea jambo lako la tarehe 25.
Mimi bwana siku zote nazungumzaga na siachi kuzungumza, kwa sababu mimi ni mtu wa mtu ambaye nimemsoma kabla ya kuingia na namtazama muda wote, ni Hamisi Mshauri. Na ndio maana naimba mfumo huo. Ukifuatilia Wazazi Tujitahidi, ukifuatilia Dunia Yetu Tunapita, na ukifuatilia kaswida zangu, ndio mfumo huo, yani verse chorus verse chorus verse chorus. Yani ni mtu ambaye ndio namfuatilia zaidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye brother, na si brother tu, yani namuona mtandao, ni brother ambaye nakaa naye, nashauriana naye, ni mtu ambaye hata vitu vyake ananiruhusu wakati mwingine tumia hivi kwenye kuna event nyingi unakuta simbi kaswida yangu naimba Hamisi Mshauri live performance na anafanya vizuri. Kwa hiyo yeye mwenyewe karuhusu na ni mtu ambaye ndio namkubali. Kwa hiyo ukitoa hapo brother pia Muhammad Muhia, brother ambaye namrespect, shakaa naye sana na akashani vitu vingi tu, fanya hichi fanya hichi acha hichi na vitu kama. Kwa hiyo watu wazima wale mimi ndio watu wangu ambao nawakubali na ndio watu wangu wa karibu.
Kwenye hii new generation hauoni?
Kwenye sasa hivi sijaona washikaji tu, marafiki zangu wote marafiki zangu, lakini sijaona wa kumuiga au wa kujifunza kutoka kwake. Lakini wote washikaji zangu na sina ugomvi na mtu wote.
Tarehe 25 tumeandaa nini bwana?
Tumeandaa album. Tunazindua album, lakini inakuwa kama playlist ya ile albamu yenyewe. Kwa hiyo tumeandaa hilo la mada pale, kwa maana tutaalika watu wachache wasiopungua, yani wasiozidi 50. Tutaipamba jambo vizuri, ukumbi mzuri, quality. Jambo litakuwa kubwa tu, watu wa biriani watakula, watu wa juisi watakunywa, lakini si la tiketi, yani sio ile kiingilio 10,000, si tutatoa kadi, tunamwalika mtu ambaye tunamtaka sisi, atakuja kama play. Tumejifunza kwa waimba wa muziki, tunaona kabla ya album zao kwanza wana play list yao, kile ambacho kimo kwenye album, afu baadaye wanakaa wanazindua. Kwa hiyo na sisi hilo niseme kweli tu tumeiga kutoka huko, maana kwa nini na sisi kaswida tusiwe, na ndo naweza nikawa mtu wa kwanza katika kaswida kufanya hicho.
Ni album ya kwako au ya Malaika?
Ni album ya Malaika Classic Tanzania.
Okay. Haya, kama umesikia hapa hakuna issue ya kiingilio. Kwa hiyo kama usipopata kadi basi bana wewe tulia, tuachie sisi ambao tutapewa kadi ndo tutakuwepo. Tumalizie kama kuna kitu ambacho nataka kuambia watu wako kuhusiana na unapopatikana na kitu kingine.
Muhimu tu Facebook Adam Malaika Fannan Tanzania, yani TZ. Facebook Adam Malaika Fannan TZ. Na Instagram Adam Malaika, Adam Malaika TZ hivyo hivyo. Na YouTube Adam Malaika. Kwa hiyo tusapotiane, kwa sababu mambo haya wa kuyasapoti ni sisi wenyewe Waislamu. Tunapoyasapoti haya ndipo mnatupa sisi nguvu ya kufanya haya ambayo tunafanya. Lakini vijana wengi wanatoka kwenye kaswida sasa hivi wanaingia kwenye mziki, au hizi hizi kaswida wanaziimba kimziki mziki. Na mimi binafsi bwana ndio mpingaji mkubwa. Yaani unakuta kaswida unaambia hii kaswida hii, lakini mdumange mtupu.
Unaomba hii kaswida hii mtu hata kama kwenye shughuli hivi anaweza akacheza mchezo sio, akata nguo yake akaivua. Lakini kaswida hii. Kwa mimi ni mpingaji. Sasa kwa sababu gani wale wanafanya vile? Wanafanya kwa sababu wao tukiimba taratibu hivi watu hawatuelewi. Kumbe mashabiki nao ni sababu ya watu kutoka kwenye kaswida kuingia kwenye mziki au kuimba kaswida kama mziki. Ni sababu, kwa sababu sio wanawafuata wao. Nikienda kwenye shughuli ya harusi ukiimba wazazi tujitahidi mtu hakuelewi. Yaani watu wamepoa. Kwa hiyo changamka basi ndio unakuta mtu anamwaga radhi.
Sasa tunafanyaje? Kwa sababu tukiendelea kufanya hivi watu hawatupokei. Tukifanya hivi watu wanatupokea, na ndio asili ya mziki ulivyo. Kwamba mziki unabadilika badilika. Hata ukiangalia kama ni bongo flavor, kama ni nini, inabadilika badilika kutokana na walaji unawapa ile product. Sasa wewe kama hutaki kubadilika, ina maana soko lako litazidi kuwa hivyo hivyo. Nini ambacho kinakuwa kinatija? Ubadilike upate watu au uendelee kukaa hivi hivi ambapo hatupati matokeo?
Au wakati mwingine baki na Mungu na Mtume. Kwa sababu hii kasida ukiifanya hivyo inaenda madhambi naweza nikasema unapata, kwa sababu watu wataicheza si katika maadili. Yaani watu wataicheza tu, wengine watavua mpaka nguo, wengine watacheza michezo ambayo hata kuhitaji jina lake sio mizuri. Kwa watu watacheza hovyo. Kwa maana mwisho wa siku wewe baada ya kuelimisha jamii unapotosha jamii, ufanani au utofautiani na mtu wa muziki.
Niambie kasida yako moja ambayo unaikubali kabisa kutoka kwa kasida zako nyingi ambazo tayari umeshatoa.
Kasida ambayo kila albamu kuna kasida ambayo mimi naikubali.
Mimi nataka moja tu ambayo unaona hii the best sana kwangu.
Usicheze na wakati.
Usicheze na wakati, muda. Okay. Mimi ni Hasani Yusuf na kuacha nayo live hapa kutoka kwake Adam Malaika. Kasida inaitwa Muda Usicheze na Wakati. Inaitwa Muda. Bonge moja pia la kasida ambao mimi binafsi pia ni moja wa watu ambao naikubali sana kasida hii Usicheze na Wakati. So naiacha hapa la mic ili she atupe live hapa Adam Malaika.
Usicheze na wakati, na wakati, muda haukusubiri, kusubiri. Sekunde ipe thamani, itumie kwa makini, siku hazirudi nyuma. Usicheze na wakati, na wakati, muda haukusubiri, kusubiri. Sekunde ipe thamani, itumie kwa makini, siku hazirudi nyuma. Majina hujirudia, Alhamisi, Ijumaa, jana, juzi, kesho kutwa, masiku yanakuwa. Kaa chini tafakari, sio tu kulalamika, zitumie kwa makini, masiku yanakuwa. Kaa chini tafakari, zitumie kwa makini, utengeneze maisha.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.